Matokeo ishatoka tayari.
Matokeo yametoka. Haufaulu somo kulipa.
Sasa nataka nikusaidie hapo, ndio nikuulize elimu yako. Na uona mtaji wa mtumba, nguo za mtumba. Anaelewa? Mimi nipo kule naona nguo za mtumba. Na hizi nguo za mtumba, huu mtaji haijalishi unafanya haufanyi. Haijalishi unafanya kingine tofauti na hicho. Naona baraka za Mungu kwenye mtumba. Unanielewa? Naona baraka za Mungu kwenye nini? Naposema mtumba simaanishi ndio mtumba tu ndio una hela, hapana. Namaanisha kwenye nguo, yaani uuzaji wa nini? Sasa nabii, haiwezekani. Mimi mtaji hata sina. Inawezekana. Kwa sababu hili neno sio la kwako, ni la Mungu. Hilo mkono yako namna hii. Hilo tu mkono yako. Mungu anaposema na wewe, hebu muonyeshe Mungu niko tayari, endelea kuzungumza. Haleluya. Huu ni mtaji ninauona kwako. Lakini zaidi ya huu mtaji nataka nitatue kuhusu afya. Nataka nikutatue kwenye nyonga. Unanielewa? Kuna wakati nyonga zako zinakukaza. Sio kwamba ufanye shughuli kubwa umefanyia, lakini kuna wakati nyonga zinakukaza. Na zikikukaza na mgongo unaendelea. Yaani nyonga zikikaza tu na mgongo unaenda. Hivi ni vitu ambavyo nataka nikusaidie leo vinatatuliwa. Unapotoka hapa hiyo changamoto haipo tena. Hizi nyonga hakuna kukazwa tena. Bwana ukazwa na utajiri, wewe ukazwa na nyonga. Haleluya. Uwe hai. Kwa hiyo huu mtaji ninaouona usiseme prophet haiwezekani mimi kuupata. Lakini naona sasa watu wengine washaanza wivu, ndio maana wamekaa kimya. Hata makofi hawapi. Sikiliza, hii ni neema ambayo tunaiona. Lakini zaidi ya huu mtaji ambao ninauona, huu mtaji maana hii biashara ya mtumba, nguo tuseme. Naona pia utumishi ndani yako. Kuna watu wanakusubiria uokoe mahali. Naona talanta ya utumishi ambayo Mungu ameweka ndani yako tangu ubinti wako. Yaani talanta ya utumishi Mungu ameihifadhi ndani yako tangu ubinti wa kwako. Sio, unanielewa mama? Huyu utumishi namuona ndani yako sio utumishi mdogo. Kaa tu nakurudia. Ni utumishi mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Sababu niko hapa mbele yako lakini nasikia sauti za watu wanalia, wanahitaji msaada kutoka kwako. Lakini ile eneo la utumishi wewe hujalisimamia vizuri. Ile eneo la utumishi bado hujakaa vizuri hapa. Unaliogopa. Unalihofu ile eneo la utumishi ambalo Mungu anataka kuweke hapa. Kuna roho za watu nyuma. Najua kuna majaribu, najua kuna vita, najua kuna mapito, lakini hii roho ya utumishi Mungu ameiweka ndani. Leo ninakuwekea mikono unapotoka hapa. Wataokolewa wengi kupitia wewe. Wataponywa wengi kupitia wewe. Sikiliza nikwambie, kwa nini nakwambia hivi? Kila mwisho wa mwezi au kila mwanzo wa mwezi huwa kuna ndoto unaziota, unaweka mikono kwa watu. Huwa kuna ndoto unaziota, unawaombea watu. Na siona ndoto tokea 2018 mpaka sasa. Hizo ndoto unazo. Unaweza kulala unaota, na mara nyingi unaota unapigania watu. Wakati mwingine unawashindia watu, na kwa sio jambo la kawaida. Unapigana unawashindia watu. Na wakati hii ni ndoto mazo bragadia. Shazo brada. Leso brada zagatoza bragadia. Shataradoza bragadeza. Mezo brada zikataya etaraba. Jabradoza bragadeza. Rasobra antasika radeza braga. Shikataya manta. Rekataya maetaraba. Resobra anta yegedere. Rakatara mama sobra anta. Ile neema Mungu alimgawia kutembea nayo. Ninakupa nusu hiyo neema. S hiyo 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 hiyo.
Haleluya. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu.